Kwingineko ni kwamba sekta ya afya nchini inaendelea kuimarika huku kampeni za kibinafsi zikiwekeza zaidi katika sekta hiyo kupitia ubunifu na kuwawezesha Wakenya wengi kupata huduma za afya.
Kampuni ya maabara ya Pathcare imefungua tawi lake la 68 huko Nyahururu, kaunti ya Laikipia, katika kusaidia juhudi za serikali za kutoa huduma bora za afya kwa bei nafuu kwa Wakenya.
Maabara hiyo inatarajiwa kutoa huduma maalum na za kisasa kwa wakazi, hatua ambayo itakuwa afueni kwa wakazi ambao hulazimika kusafiri umbali mrefu kupata huduma za maabara na zile za afya.
Afisa mkuu wa kampuni hiyo alisema maabara hiyo itakuwa ikitoa huduma zake maeneo ya mashinani.
Naibu gavana wa kaunti ya Laikipia Reuben Kamuri aliwahimiza wawekezaji zaidi kuzindua taasisi za afya katika eneo hilo na kote nchini, akisema ushirikiano baina ya serikali na sekta ya kibinafsi ni muhimu katika kutimiza lengo la kutoa huduma bora za afya nchini kwa malipo nafuu.
We believe that the policy frameworks around the public-private partnerships here in Laikipia County and in the national government are very, very welcome initiatives because then they allow the private sector to complement. Our expansion logic is to condense geography, is to ensure that people don't have to travel long distances, and a conducive public-private policy partnership is a very good initiative to ensure that the real beneficiary is the people who need the services the most.
There's a lot we can collaborate on. One, on the quality management systems. Two, we can also collaborate on seamless flow of a referral system for the samples. Still continuous capacity building for our staff. For us to be able to succeed in healthcare, we need all partners. There's what Laikipia County has been able to do. We have like 92 facilities. Level 5, we have 3 facilities. Level 4, we have 7 facilities. 92 facilities in terms of dispensaries. That is not alone to cover for the 1 million people. We need more partners with even various specialties.